Hodi hodi mwalimu.
Karibu, karibu KJ. Karibu.
Mwalimu, niko ndani ya ofisi yako mwalimu, nimekuja mara moja.
Nakuona tena haraka haraka tu.
Mwalimu bwana, darasa la pili limenishinda.
Kwa nini tena KJ?
Nilikuwa nataka unihamishe darasa aisee.
Aha, sasa unataka uhamie darasa la ngapi?
Nihamishie la nne au la tatu, kwa sababu nina akili sana.
Ha. Sasa KJ, sikiliza vizuri.
Ndio.
Mtu anapotaka kuhama darasa anapewa mtihani, anafanyiwa interview.
Ndio.
Tunaelewana?
Ndio.
Uko tayari?
Nipo tayari hata sasa hivi, naamini nitashinda.
Sasa KJ, naanza maswali kama ifuatavyo.
Uliza mwalimu.
Kwenye ndege kuna matofali 20.
Sawa.
Tukadondosha limoja chini, yatabaki mangapi?
Mwalimu, haya tabaki 19.
Haya bwana KJ, nipe hatua za kumweka tembo kwenye friji.
Tembo mwalimu, utamchukua, utamkamata, utafungua friji, utamuingiza, alafu utafunga.
Sawa sawa. Sasa unaonekana sasa hivi una akili sana.
Ndio mwalimu.
Nipe hatua za kumweka nyani kwenye friji.
Ah, mwalimu, hilo rahisi hilo. Utamchukua yule nyani mwalimu. Ukifika pale kwenye friji unafungua, tembo si nilimweka ndani, namtoa, namchukua nyani namuingiza yeye, alafu nafunga.
Sawa sawa KJ. Kuna sherehe ya kuzaliwa kwa tembo na wanyama wote wakaenda, lakini kasoro mnyama mmoja tu.
Ndio. Ndio.
Ni nani na ni kwa nini?
Ndio. Ah, mwalimu, hilo swali rahisi sana hilo mwalimu. Huyo mnyama mwenyewe si yule nyani tulimfungia kwenye friji? Hehe, huyo ndo akwepo.
Sawa sawa. Bibi kizee alivuka mto, mto huo ambao una mamba na viboko.
Ndio mwalimu. Sawa.
Ilikuwa kuwaje mpaka akavuka ule mto?
Sasa mwalimu, kumbuka kulikuwa kuna sherehe. Kwa hiyo wale mamba na viboko walikuwa kwenye sherehe.
Sawa bwana. Sasa ingawa yule bibi kizee alivuka mto vizuri, lakini ilipofika mbele akafariki.
Ndio. Ndio mwalimu.
Ni nini kilisababisha?
Sasa mwalimu, itakuwa ile ndege iliyodondosha tofali litakuwa lilimdondokea kichwani akawa amefariki.
Du, sasa wewe inatakiwa upelekwe chuo kikuu.